Jeshi la Mtu Mmoja, One Man Army Season 1 sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi hii ni Frank Masai na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Season 1 ya simulizi hii inapatikana yote kabisa kupitia WhatsApp kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012, kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi yote kabisa sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 1 kupitia WhatsApp yako. Lakini ndani ya YouTube channel itapatikana siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi saa 2 kamili usiku bila kukosa. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Lisa alikuwa amebananishwa ukutani na Gana na akizidi kumpa maneno juu ya yale mambo aliyokuwa anayafanya. Hii ni sehemu ya 5, tunaendelea. Gana akazidi kushuka chini ya mwili wa Lisa. Akafika kwenye kitovu cha Lisa na kuanza ukifikisha kwa chati na kumfanya Lisa azidi kutetemeka, lakini kwa kujisikilizia. Gana akaenda mbali zaidi na kuingiza mkono ndani ya sketi matata aliyovaa Lisa, akaanza kukita mkono wake ndani zaidi. Kwa mwanamke anayejiheshimu na kujitambua, hiyo ni dharau isiyo na kifani. Na Lisa alitambua hilo. Kwa nguvu zake zote akazitumia kumsukuma Gana kutoka kwenye maungo yake. Gana kweli aliyumba na alikuwa kidogo adondoke. Wakati Gana akitafuta balance kutokana na ule msukumo, Lisa tayari akawashajiachia kwa kuruka juu kidogo na akiwa tayari kwa kumpa pigo la teke Gana. Lakini bahati haikuwa yake. Gana tayari alishamuona na teke la Lisa lilidakwa kiustadi na kisha akamrusha juu mwanamke yule ambaye naye alikubali lile. Mwisho wake ulikuwa ni kutua kwenye meza ya kioo iliyokuwa hapo sebuleni mle, ikavunjika vipande vipande. Gana tayari alikuwa kajaa gesi ya hasira. Alimfuata Lisa pale chini na kuanza kumpa kipigo cha haja. Ngumi zisizo na idadi zilipigwa katika uso wa Lisa. Gana hakuishia hapo, akazidi kumsurubu yule mtoto wa kike. Akamuinua na kumkwida bilazi yake aliyokuwa amevaa. Ngumi nyingi za tumbo zikaanza kupigwa kwenda kwa Lisa. Mtoto wa kike akawa na kohoa pumzi nyingi zisizokuwa na idadi. Akalegea na kuwa tayari kwa kifo au kwa lolote kutoka kwa Gana. Nilikuwa naisubiri sana kwa hamu hii siku, sasa imetimia. Na kuua kama nilivyomuua baba yako. Gana aliongea kwa kimsukuma Lisa ukutani na kumkabia hapo hapo hadi macho ya Lisa yakawa yamegeuka na kuwa meupe. Hakika mwisho wa Lisa ulikuwa umewadia. Ilikuwa ni kama ndoto ambayo Lisa alikuwa anaiota kila wakati ili itokee. Kama ni sala, basi yanawezekana Mungu aliijibu haraka kuliko sala zake zote ambazo alishawahi kuzisali. Gana akiwa katika hatua za mwisho kummaliza Lisa kwa roba nzito aliyokuwa amemkaba, alishtukia mlango wake ukifunguliwa na kabla hajakaa sawa alikutana na teke zito la kuzunguka kutoka kwa mvamizi huyo. Akiwa anayumba yumba kama mlevi, wakati huo kamwachia Lisa aliyekuwa na gaagaa chini akikohoa kutokana na roba ya mumewe. Akapokea teke lingine la kifuani lililomrudisha hadi kwenye kochi lake. Akili ilikuwa haijakaa sawa kabisa kichwani kwa Gana. Akajitahidi kuiweka sawa, akakutana na konde zito kutoka kwa mvamizi wake. Gana ikabidi asariti amri na kutulia pale pale kwenye kochi. Na hiyo ndo ilikuwa pona pona yake. Yule mvamizi akaenda hadi kwa Lisa na kumuinua na kumkarisha katika sakafu ya sebule lao. Marocha Malingumu, naona unajitahidi sana kuwalinda watu wako. Safi sana tena sana. Lakini kuna jambo moja ambalo hauwezi kutuzuia. Jumamosi hii rais wa Urusi tunamwangamiza. Itakuwa raha sana. Gana aliongea huku meno yake yote yakiwa yamejaa damu. Hayo hayatuhusu, ni kazi ya watu wengine. Go to hell Gana. Marocha akampiga teke la kisogoni Gana na hapo hapo fahamu za yule bwana zikamtoka. Marocha haraka haraka akamnyanyua Lisa na kuanza kutoka naye nje. Akaenda naye upande mwingine wa gari lake na kumpakiza Lisa ambaye alikuwa bado hajarejea nguvu zake kama kawaida. Akampakiza nafasi ya mbele karibu na dereva, kisha naye kazunguka upande wa dereva na kutaka kuingia kwa ajili ya kuondoka. Lakini ni kama aliyekuwa amesahau kitu. Akatoka haraka garini na kutaka kwenda ndani kwa Gana ili amchukue. Lakini kabla hajafanya hayo, yaani hata kabla hajafungua mlango wa gari lake, ikatokea pikipiki moja kubwa kiasi na mtu ambaye alikuwa amevalia kofia maalum ya kuendeshea pikipiki Akatoa bunduki aina ya SMG na kuanza kumwaga njugu kwenda kwenye gari la Marocha. Zaidi alikuwa anavamia upande wa Lisa ambaye aliingia chini ya uvungu kabisa baada ya kuona hali ile. Marocha naye alichuchumaa huku akiwa makini kutokana na risasi ambazo zilikuwa zikipigwa bila mpangilio. Baada ya sekunde kadhaa ya patashika kutoka kwa yule mtu mwenye pikipiki, risasi zikamwishia na alikuwa anaikoki tena kwa ajili ya kuendeleza bifu alilolianzisha. Lakini kitendo cha kumaliza risasi kikawa ni nafasi kubwa kwa Marocha ambaye alitoka eneo alilokuwa amejificha kwa haraka na kupanda juu ya boneti ya gari lake, na kwa ustawi wa ajabu akaruka huku akitanguliza mguu, na mguu huo ukamkuta yule mwenye pikipiki na kumrusha pembeni ya pikipiki yake, huku bunduki yake akiitupa pembeni kabisa na yeye. Wakati anajiuliza akiwa chini, Marocha alishafika na kumtwanga teke zito la kidevuni kama vile mpira na kuifanya kofia ile ya pikipiki kumvuka. Nywele ndefu zikavurugika na kupepea hewani baada ya kofia ile kuvuka. Oh, ni Zakia. Nadhani mwisho wako unaishia hapa leo. Umekutana na Israeli mtoa roho mbwa jike wewe. Marocha hakuwa na maneno mengi mdomoni mwake. Akakimbia kwa mwendo wa hatua za taratibu taratibu lakini za haraka, na Zakia bila kutambua akajikuta mtoto wa kiume yupo naye uso kwa uso. Ngumi za haraka kutoka kwa Marocha zikatiririka usoni mwa Zakia kabla hajamaliza kwa ngumi nyingine nzito ya kidevu iliyomrusha yule mwanamke hadi karibu na bunduki yake. Zakia kwa haraka kaishika ile bunduki yake tayari kwa kuinyanyua, lakini haraka yake haikuwa kitu mbele ya kasi ya Marocha. Tayari mwanaume alikuwa shafika na kuikanyaga ile bunduki. Zakia akashangaa kuona kiatu kizuri cha harusi kikiwa kimekanyaga bunduki yake. Akaangalia juu na kushuhudia dume la mbegu likiwa ndani ya suti mwanana kana kwamba yupo harusini, lakini kumbe yupo kwenye mpambano. Teke lingine la kidevu likatoa kwa Zakia na kumsukuma hadi kwenye gari la Marocha ambalo alikuwa kariharibu kwa risasi zake. Zakia akasimama tayari kwa mpambano wa ana kwa ana, kwa maana mbinu za kutaka kuchukua silaha zilishindikana. Akawa kakunja ngumi tayari kwa mpambano mkali, lakini kwa bahati mbaya alikuwa kasimama karibu na mlango wa gari ya Marocha ambalo Lisa alikuwa yupo sehemu hiyo. Na Lisa hakufanya makosa ya kipumbavu kama wengi wanavyodhani. Kwa nguvu zake za kike akausukuma ule mlango na kumkumba Zakia ambaye alipiga yowe la maumivu na kusukumika mbele ambako Marocha alikuwepo. Hapo naye Marocha akaruka teke zito lilomkuta yule mwanamke kwenye shingo na kumgongesha tena kwenye mlango wa gari. Zakia akiwa kakubali aishe, Marocha ndio kwanza alikuwa kafunguliwa. Akamfuata pale pale na kuanza kumpa ngumi nyingi zilizoanzia kwenye tumbo, akafuata kifuani, shingo na kumalizia kwenye paji la uso, ambapo ngumi ile ilimfanya Zakia agonge kisogo kwenye gari la Marocha. Damu zikaruka kama kuku aliyechinjwa, lakini Marocha hakuona kama inatosha. Akamdaka na kumkaba vilivyo Zakia, na kilichofuata ni kumvunja shingo yake mwanamke yule. Shit! Marocha akiongea neno hilo huku akitema mate pembeni baada ya kuuacha mwili wa Zakia ukiwa hauna uhai tena. RIP Zakia. Sauti ya Zakia ilisikika nayo huku akifungua mlango wa gari hiyo iliyoshambuliwa. Tuondoke hapa haraka Lisa. Marocha aliongea hayo huku akifuata ile pikipiki ya Zakia na kuiwasha. Lisa ambaye alikuwa karudiwa na nguvu naye akaenda kukwea nyuma hiyo pikipiki, na Lisa akaangalia maskani yake kwa mara ya mwisho. Hapo akamwona Gana akitoka nje ya nyumba yao na macho yakienda kwenye gari la Marocha. Akakimbia na ghafla alikuwa kama kaishiwa nguvu baada ya kuona mwili wa Zakia ukiwa hauna uhai. Gana aliufuata ule mwili kisha kwa uchungu akaupakata na kulia kwa sauti ya juu. Wakati huo pikipiki inayoendeshwa na Marocha ilishatimua vumbi kuacha tafrani pale mtaani. Gana akaangalia pikipiki iliyokuwa anaendesha Marocha ambayo sasa ilikuwa inakata kona kuingia mtaa mbali na pale. Gana akauma meno kwa hasira kisha akaanza kupiga ngumi chini. Akaona hiyo haitoshi, akaifuata ile bunduki ya Zakia na kuijaza risasi, kisha kwa fujo akaanza kumwaga hizo risasi angani. Ni kama alikuwa kachanganyikiwa kwa sababu ya kifo cha Zakia. Baada ya risasi kuisha, akausogelea mwili wa Zakia na kuutazama tena kwa machozi yakimtoka zaidi ya pale. Lakini kulia sio suluhisho la tatizo kwa mwanaume yeyote, na yeye alijua hilo. Akatoa simu ya Zakia iliyokuwa mfukoni kisha akabofya namba kadhaa na kuweka sikioni. Halo Robo, wamemuua Zakia. Gana aliongea na kutulia kusikilizia upande wa pili.
Ni Marocha na Lisa ndo amefanya hivi. Gana akajibu baada ya kumsikiliza Robo. Okay, nataka umuue Lisa, huyu Marocha nitamuua mimi. Nenda kule nyumba ya shambani, Zakia akampeleka Martina kule. Kichukue na hicho kifisadi ukilete hapo kambini. Mimi nipo njiani naanza kuja kule tuyapange. Gana aliongea kwa hasira huku akianza kuondoka eneo lile na kumwacha Zakia pale pale alipofia. Akaenda kwenye gari lake ambalo lilikuwa mbali na nyumbani kwake kwa sababu angeliweka karibu basi mkewe angelisikia pale wakati alipokuwa anataka kutoroka. Gana akawasha gari lile na kutitia sehemu nyingine. Majira ya saa 2 usiku vyombo vya habari hasa vya matangazo ya runinga vilikuwa vikionyesha taarifa ya msamaria mwema kuuawa na magaidi hatari waliokuwa hawajulikani kama magaidi bali wananchi wa kawaida. Picha ya Zakia kama msamaria mwema huyo ilionyeshwa kwenye runinga na baadaye zikapita picha za Marocha na Lisa kama magaidi hatari yaliondoa roho ya Zakia. Nasema hivi, watu hawa hatari watakamatwa na watahukumiwa hadharani adhabu ya kunyongwa. Tunatoa taarifa kwa wananchi wote. Kama utaona watu hawa, toa taarifa kituo cha usalama chochote kile. Nasi tutawazawadia zawadi nono ya pesa taslimu. Usikose zawadi hii kwa kuyaficha haya majambazi. Runinga ikazimwa na Marocha baada ya kutathmini ile taarifa iliyokuwa inasomwa na kamanda wa polisi kanda ya Mashariki. Wapumbavu hawa wamekwisha weka dukani roho zao. Uoga umekisiri katika nafsi zao. Shenzi kabisa. Marocha aliongea na kuendelea kutukana matusi mbalimbali mbele ya Lisa aliyekuwa kakaa kwenye kitanda na mawazo tele ya kimzonga. Walishafika nyumba ya Kivule na sasa walikuwa wametulia wakitafakari hili na lile, hasa kilichotokea muda uliopita. Marocha, Martina wangu, sijui nitampataje mwanangu. Naomba mnisaidie jamani. Lisa aliongea kwa uchungu na chozi la uchungu wa mwana likimtiririka mwanamke huyu. Usijali Lisa, hawezi kumfanya chochote na tutampata tu. Najua tumekushawachokoza. Sasa hivi wanapanga cha kufanya na tuvute tuende. Huo ndio utakuwa wakati wa kumwokoa Martina. Hawezi kumdhuru. Marocha aliongea kwa kumsugua sugua bega binti yule, na kwa faraja hiyo alijikuta akimkumbatia Marocha. Usijali Lisa, everything will be alright. Akimaanisha kila kitu kitakuwa sawa. Marocha kwa kunong'ona akabembeleza Lisa ambaye kama mama wengine ambavyo wangekuwa na wasiwasi kuhusu watoto wao, basi na yeye yupo hivyo hivyo. Baada ya dakika 15 usingizi wa mchoko na maumivu ambayo yalitokana na kipigo kwa Gana ukamkamata Lisa, na bila ya hiana akaruhusu usingizi huo uwe ni kulala. Marocha akamfunika vyema Lisa kisha akatoka nje ya chumba kile na kuelekea sebuleni ambapo alimkuta Muba katika hamasa kubwa ya kutaka kujua nini kilitokea hadi mchumba wake akawa hai na kuwa anashirikiana na wakina Lobo. Niambie Marocha, nini kipo katikati tunaanzisha mahusiano na magaidi alafu hata tutambui? Muba alikuwa anaongea kwa hofu. Ulisahau jana wakati nataka kumwambia Lisa habari za Gana, na mimi nilikwambia kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Marocha kwa makini akamwambia Muba na kisha akaenda kwenye kochi moja na kukaa, kisha akakunja nne kabla hajaanza kutikisa mguu wake aliyoukunja juu ya mwingine kwa chati. Kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba Zakia ni mbwa wa kina Lobo? Muba alimuuliza Marocha kwa kumtolea macho haswa. Ndiyo, na si wewe tu. Karibu kila mfanyakazi mle ndani ya FSSA ana mahusiano na gaidi. Lakini magaidi hawa si kama wakishirikiana na kina Lobo. Sema wapo kwa ajili ya dharura tu. Kama hivyo Zakia amekufa, basi anachukuliwa mwingine. Marocha akamjibu Muba ambaye kwa hasira akaupiga kofi ule mguu wa Marocha uliokuwa ukiutingisha. Akaona haitoshi, akaushusha kwa nguvu ule mguu chini na kumfanya Marocha atabasamu tu. Hakuna GPS iliyotumika kuifuata familia yako. Ni Zakia ndiye aliyetoa taarifa kwa Robo ni wapi wanapoelekea. Na wakati huo mimi nilikuwa sijui kama Zakia pia ana mahusiano na Lobo. Nilijua baada ya kufuatilia mawasiliano yote ambayo Lobo alikuwa akiyafanya. Na baadaye nikafuatilia Zakia na hadi hapa jana nilikuwa nikiyafuatilia. Hakuna mwanamke ambaye alikuwa anapendana na Gana kama Zakia. Gana alikuwa anampenda huyu mwanamke mpaka kero yani. Ndio maana nikamuua ili kumpandisha mori yule mbwa. Marocha akazidi kutilika ukweli, wakati huo Muba alikuwa akimwangalia kwa macho ya hasira. Kwa hiyo ajua mengi tu, mbona hukutuambia wewe mtu? Unakuwa mchoyo wa taarifa za muhimu kama hizi? Wewe ni mtu gani Marocha? Muba alibwata kama mbwa aliyeona sura asiyoifahamu.
Mapenzi upofu Muba. Ulikuwa kipofu kipindi kile. Nikikwambia kwamba Gana anatoka na mchumba wako usingeniamini zaidi, ungeona kwamba mimi ni mchonganishi. Hayo yote ni kwa sababu ulikuwa unampenda sana. Na isingetokea kwako tu, na hata kwa Lisa pia. Muba akatafakari na kuyachambua maneno hayo na kuona yana ukweli ndani yake kuhusu hilo. Akapunguza jazba na kukaa kwenye kochi huku akijinamia. Lakini mkuu, ungeniambia tu, ningekuwa makini japo ni kweli nilikuwa nampenda huyo mshenzi. Ukisha kuwa ndani ya mapenzi ni sana kuwepo ndani ya pango lenye giza na hujui ni wapi pa kutokea wala wapi pa kushika. Unaweza kusikia sauti inaita lakini hujui pa kuanzia ili uombe msaada. Ungesikia nilichokuambia lakini ungekuwa huna uwezo wa kuamini. Marocha akazidi kufunua ukweli ambao ulikuwa ni kiza kinene mbele ya macho ya Muba. Nimekuelewa sana mkuu, lakini naomba safari hii aliyeshiriki kuangamiza familia yangu Yurobo msimuue, na muhitaji kumua mimi mwenyewe kwa risasi zenye idadi ya familia yangu. Muba aliongea kwa hamasa na kumfanya Marocha akubaliane na ombi hilo. Swali likabaki, je, wataweza? Mida ya saa 4 usiku ndani ya kambi kubwa ya Ghana iliyopo katika pori moja huko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, watu kadhaa walikuwa kwenye chumba cha kompyuta wakijaribu kutafuta mawasiliano ya Marocha. Ilikuwa ni ngumu sana kwani safari hii Marocha hakuwa tayari kufuatiliwa kama wakati ule akiwa yupo ndani ya FISSA. Robo alijaribu kumbembeleza Martina ili aseme ni wapi wapo akina Marocha, lakini mtoto yule alikuwa hana uhakika na akisemacho. Mara tulienda sokoni, mara barabara ina maji, mara tukapanda na kushuka daraja, haeleweki. Huko ndiko kuelekeza alikokuwa anaelekeza Martina. Bosi, sauti nzito na yenye ukatili ndani yake ikamuita mkuu wake. Alikuwa ni kijana mrefu mwenye misuli na asili ya Kirusi, ilikuwa imetapakaa kila sehemu ya mwili wake. Gana akasogea pale alipoitwa na mtaalamu yule aliyekuwa ni nguli wa kompyuta katika kambi ile. Tumekosa mawasiliano ya watu kwa njia hii. Jamaa yule alijibu kwa uhakika na kumfanya Gana kutulia kwa sekunde kadhaa, akitafakari jambo huku akikuna kidevu chake chenye ndevu kiasi na zilizochongwa kwa ufahamu na utaalamu sijui kutoka wapi. Macho ya Gana yalikuwa hayatulii katika anga la jumba lile lililokuwa limetapakaa nyaya za umeme mkali ambao waliutengeneza wenyewe kwa kutumia madini hatari ya sumu ya Yellowstone. Haijulikani madini hayo ya njano yalichimbwa wapi, lakini ni madini yaliyoweza kuwa ni hatari kuliko hata uranium. Fungua SGT. Maneno hayo yakamfanya mtaalamu wa tehama kubaki akimshangaa mkuu wake kwa maamuzi mazito kama hayo. Mkuu, lakini mapema sana kufungua SGT. Tutakamatwa mapema sana kabla mpango wetu kukamilika. Yule mtaalamu alitoa wazo lake. Nimeshasema Boyka, just do it. Akimaanisha fanya tu nilichokwambia. Yule bwana alijulikana kama Boyka akaamua kufanya alichoambiwa. Akafungua mtambo ghali kabisa duniani ambao uliibwa kutoka mikononi mwa Wachina na watu wasiojulikana, na ulikuwa unaogopwa na yeyote ambaye anahusika na uhalifu. Uliweza kunasa wahalifu karibia 60 baada ya kuundwa. SGT, Satellite GPS and Traces, ni mtambo ambao unaweza kuzima satellites zote duniani na vifaa vyote vinavyoweza kutafutwa kama vina GPS. Hapa nazungumzia simu, kompyuta na vifaa vyote vyenye kutumia internet. Mtambo huu Gana alishirikiana na wenzake kadhaa kuiba. Waliuiba kwenye chuo cha sayansi kilichopo nchini China baada ya kukamilika na kufanyiwa majaribio na kuwa tayari kutumika kwa ajili ya kuiba siri mbalimbali za kipelelezi. Marekani ilipopata sifa za mtambo huo, udenda ukawatoka na kutaka kuumiliki. Wakatengeneza mtambo wao mdogo kutokana na wazo walilopewa na wanasayansi wao wakuu. Mtambo uliotengeneza waliuita Ant-SGT. Yaani hata wakiwasha SGT, mtambo huo hauwezi kuzima na unaweza kuungwa kwenye kompyuta zaidi ya trilioni 1 duniani. Lakini kwa kuwa Marekani wa binafsi wanataka SGT uwe wao, wakaamua kuwapa FBI ili wautafute mtambo huo ulioibwa na Ghana. Sifa nyingine hatari kuhusu SGT, unaweza kuangamiza eneo ambalo wanalishuku lina wahalifu. Una mvuto wa hatari ambao umetengenezwa kwa madini ya uranium. Mvuto huo upo kama sumaku au nguvu ya ukinzani.
Ukichomoka huwa kama upepo na sifa yake huharibu kwa kulipua eneo zima lililotakiwa kuharibiwa. Sifa mbaya ya anti-SGT ya Marekani, mtambo huo una uwezo wa kufuatilia SGT mahala ulipo. Wenyewe huweza kung'amua SGT ipo wapi baada ya dakika 3 tu za mtambo huo kuwaka. Tatizo hilo kundi la Ghana lilitambua na ndio maana hawakuwa na shaka sana kuhusu akifanyacho. Boyka akaanza kubofya vitufe vingi vilivyopo kwenye kiparaza cha kompyuta yake anayoitumia. Mara eneo la nje ya jumba lile ukasikika mtikisiko mkubwa ambao unafanana na tetemeko la ardhi. Baada ya mtikisiko huo, ardhi ya eneo lile ikifunguka na mwanga mkali ukaangaza eneo lile na kuonekana kama mchana, na kumbe ulikuwa ni usiku wa saa 5 kasoro. Baada ya hali hiyo kutulia, ikasikika sauti nyingine kama ya ndege kubwa ya rais wa Marekani ikipaa na kutua. Sekunde kadhaa za karaha hiyo ya sauti kubwa, kikachomoka kitu kutoka ndani ya mlango ule uliofunguka na kwenda angani, ambako kilitawanyika na kutoa vitu kama kambakamba za umeme ambazo zilitengeneza duara na kufunika eneo zima ambalo Ghana alikuwa kaweka makazi. Hiyo yote ilikuwa ni katika kulinda mtambo wa SGT na eneo zima ili wanaotafuta wasiweze kupata. Una dakika 2 tu za kutafuta unachokitaka, Ghana alimwambia Boyka, ambaye naye kwa haraka haraka kaanza kubonyeza kiparaza cha kompyuta yake kwa haraka kuliko kawaida. Hata dakika 2 hazikuisha, tayari alikuwa kamaliza kazi yake aliyoambiwa, lakini alipata mawasiliano ya simu ambayo alikuwa anatumia Marocha. Alipata kwa sababu simu ilikuwa wazi, na alipoitazama vizuri simu hiyo aligundua kuwa ina kifaa ambacho hakiwezi kufuatiliwa kwa mawasiliano yake ya kawaida. Hivyo mtambo wa SGT ulikuwa umefaulu vyema mtihani wake. Safi Boyka, funga mtambo haraka. Ghana akampongeza mtaalamu wake na kubofya vitufe kadhaa, na kile kitu kilichoruka angani kikarudi mara pake, na lango lile la ardhini likajifunga kwa njia ile ile ya kelele na tetemeko. Nchini Italia, Vatican. Upande wa Dar es Salaam masaa yalisomeka ni saa 4 usiku au 5 kasoro usiku wakati mtambo wa SGT unafunguliwa, lakini kwa upande wa jiji la Vatican lililopo nchini Italia ilikuwa ni saa 3 tu au saa 4 kasoro usiku, kwa sababu Tanzania imepishana na Vatican masaa mawili nyuma. Chumba kimoja cha hoteli iitwayo Asperiado kulikuwa na miili miwili yenye jinsia tofauti ikiendelea kuparangana katika kitanda cha hoteli hiyo. Mwanaume mwenye rangi nyeusi alikuwa anataabisha maungo yake ya kiume katika kiungo chembamba lakini kilichobeba mwili wenye mvuto. Ni miguno ya mapenzi tu ndio ilikuwa inaendelea wakati hayo yote yakijiri. Wakati wakiendelea kupeta katika dunia ya mapenzi kwenye jiji lenye ulinzi mkali kuliko yote dunia hii, mara sauti kali ikaanza kulia kutoka kwenye drawer ya kitanda wanachokitumia. Yule bwana mweusi haraka akaacha shughuli yake ya uzinzi na kufungua drawer hiyo ambayo alitoa saa ikiwa inalia mlio huo. Akaibofyabofya kwa pembeni na ghafla macho yake yakajawa na mshangao mkubwa kwa alichokiona. They have opened SGT. Wamefungua SGT, jamaa alijisemea huku akitabasamu. Kwere chi haifato? Umesemaje? Yule mwanamke alimuuliza yule jamaa kwa lugha ya Kiitaliano. Rosposa Veronica. Nitakuoa Veronica. Jamaa yule alijibu kwa akimwangalia Veronica, binti wa Kiitalia asiyeelewa Kiingereza, binti ambaye anasoma chuo cha utawa cha pale Vatican, lakini kadondoka kwenye penzi zito la kijana yule mweusi na sasa hataki tena utawa bali kuolewa na yule mtu mweusi, japo rangi hiyo ilidharaulika sana nchini humo. Master Sherazado Piro, unanitania Piro? Binti yule alikuwa haamini yale aliyokuwa akisikia na kujikuta akimuuliza swali hilo bwana Piro. Skuro chidiko Veronica. Ukweli nakwambia Veronica.
Piro alimjibu Veronica na kumfanya binti yule amrukie kifuani Piro, na kisha kwa mbwembwe akaanza kumramba Piro huku na huko, na kilichoendelea hapo ilikuwa ni mapenzi tu. Piro, Piro, svegliati. Piro, Piro, amka. Veronica alikuwa akimwamsha kwa sauti ya chini Piro, ikiwa ni asubuhi matata ya saa 1. Baba yangu yuko hapa ananitafuta mimi. Mwanamama yule aliongea kwa Kiitaliano. Piro kusikia hivyo alikurupuka haraka haraka na kuvaa suruali yake. Wakati anaanza kuvaa shati lake, mara mlango wa chumba walichopanga ukaanza kugongwa kwa nguvu. Fungua mlango mpumbavu. Sauti iliyofoka kwa Kiitaliano ilisikika ikifoka kwa hasira mlangoni, na wakati huo Piro aliinama uvunguni na kuchukua viatu vyake aina ya raba na kuviweka mguuni kabla hajachukua saa yake na kuivaa mkononi. Piro alipomaliza akamfuata Veronica kisha akaanza kumnyonya ulimi wake kwa hamasa. Nitakukumbuka sana Veronica, aliongea kwa Kiitaliano Piro na akimwambia Veronica. Ancho e Piro, nami pia Piro. Wakanyana tena ndimi zao, mara mlango ukaanza kufunguliwa na kusukuma kama unataka kuvunjwa. Ondoka haraka, nenda Piro, aliongea kwa Kiitaliano Veronica akimwambia Piro. Na Piro kwa haraka alikimbilia katika dirisha la chumba kile akaanza kutoka. Alipofika dirishani akaubusu mkono wake na kupuliza busu lile kwenda kwa Veronica aliyekuwa kavaa gauni laini la kulalia hadi matiti yake machanga yakawa yameinua kigauni hicho na kuleta hamasa kwa kila jicho la mwanaume. Piro akaruka kwa ustadi na kutoa dirisha la chini kwa sababu walikuwa katika ghorofa ya 7 yeye na Veronica. Akaruka tena kwenda chini na kutulia kwenye chumba kilichopo katika ghorofa ya 5. Hapo akafungua dirisha la chumba hicho na kuingia, ambapo wenyeji walikuwa katika kustaresha miili yao. Walishtuka na kujikunyata pembezoni mwa kitanda chao. Sikusate, samahani. Piro aliongea hayo huku akiwa na tabasamu pana na kuwapita wale vijana kisha kwenda katika mlango wa chumba kile na kutoka. Akaenda kupanda lifti ambayo ilimshusha hadi chini kisha akatoka nje ya hoteli na kuchukua gari yake aina ya Ferrari GT rangi nyekundu na kupotea eneo lile. Kule juu alipomwacha Veronica, mlango ulivunjwa na kuingia mzee mmoja akiwa kavalia suti ya kijivu na nywele zake kichwani zikiwa nyeupe, huku ndevu zake kaweka brichi ya kijivu upande mmoja na mwingine kaziachia na weusi wake. Aliingia kamata bastola yake aina ya revolver pamoja na vijana wawili ambao nao walikuwa na silaha nzito. Walimkuta Veronica akiwa kakaa dirishani akimpungia Piro mkono baada ya kufanikiwa kufika chini. Yupo wapi huyo mpumbavu? Yule mzee aliuliza kwa Kiitaliano huku akianza kufunua kitanda cha kile chumba. Wakati huo Veronica alionekana mwenye kununa kama kakosewa sana. Baba, kwa nini unanifanyia hivi? Kiitaliano, Veronica alimuuliza baba yake, na yule mzee akamwangalia kwa kumuona yupo katika vazi ambalo si sahihi kwa watu kumuona vile, hasa wale alioingia nao. Akawaangalia wale vibaraka wote na wote wakaonekana wenye kutazama maungio mwanana ya Veronica. Hasira zikamwisha yule mzee na kujikuta akiwafukuza wale jamaa wote mle ndani. Samahani mwanangu, nilipata taarifa kuwa upo na mwanaume humo na ndio maana nikaja kuhakikisha. Mzee yule alimwomba msamaha mwanae huku akiangalia pembeni. Veronica akawa anamzomea kwa nyuma kana kwamba yule si baba yake. Hakika ilikuwa ni kituko kwa sababu mtu mwenye hela zake na msomi kama baba wa Veronica anasumbuliwa na muhuni kama Piro. Nenda nje, nashuka baada ya kuvaa. Veronica alitoka akiwa kavalia mavazi ya kitawa kama wafanyavyo wanachuo wa chuo chao, kisha akachukulia baba yake huku akijiona bora sana kwa kushinda ule mpango. Dar es Salaam saa 6 za usiku. Simu ya Marocha iliita na haraka akaipokea kwa sababu ilikuwa namba binafsi imepiga, yani private number. Akamwambia yule operator wao aiunganishe ili kila mmoja aliyekuwa mle ndani ya ofisi aweze kusikia. Kama alivyotegemea alikuwa ni Gana, na kwa makini akaanza kuongea. Hey Marocha, alisalimia. Pole kwa msiba Gana, Marocha alikejeli. Naomba niongee na mke wangu.
Hapo hapo Marocha akamtuma Muba akamuite Lisa. Lisa alipokuja, Gana akaanza kuongea kilichomfanya apige simu. Nadhani umekwisha kujua mimi ni nani, lakini kosa kubwa ambalo utajutia ni kumuua mwanamke nimpendaye kuliko wewe maraya mkubwa. Sasa nitakachokifanya ni kumwachia Robo kazi ya kufanya. Gana alimaliza kisha akamkabidhi simu John Lobo, mtu ambaye hajui kuhusu huruma. Ukisikia hadithi zake asimuliazo, mbona utamkimbia? Zote ni kuhusu kuua na mauaji pekee. Sasa simu kakabidhiwa yeye. Lisa, kuna machaguo mawili pekee katika haya: kuuza au kununua roho ya Martina. Ukitaka kuuza roho ya mwanao, usije nitakapokuambia. Roho yake itakuwa halali yangu. Una masaa 24 Lisa. Kuanzia sasa, chaguo ni lako. Tik tok. Simu ikakatwa baada ya maneno hayo, na sura ya Lisa ilikuwa katika kijasho chembamba. Huo ni mwisho wa sehemu ya 5. Je, Lisa alifanya machaguo yapi? Majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi nzuri, Jeshi la Mtu Mmoja. Sasa hapa ndipo utamu wa hii story unapoanzia. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 kuweza kujua nini kilitokea. Kumbuka simulizi hii unaweza ukaipata yote mpaka sehemu ya 10 season 1 kwa kulipia shilingi 3000 tu na ukatumia ndani ya WhatsApp sasa hivi. Cha kufanya, tuma shilingi 3000 kwenda nambari yetu ya simu 0677062012, kisha tucheki WhatsApp kwa nambari hiyo ili tuweze kutumia sehemu zote kabisa za simulizi nzuri, Jeshi la Mtu Mmoja. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 6.